Ili kuzifanya ziendane na mazingira ya sasa na yale yanayokuja. Lakini pia tumepokea maelekezo ya wizara kwenye baadhi ya maeneo na sheria ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi ikiwepo hizi za mirathi, lakini pia tunafanya mapitio ya sheria na makosa dhidi ya maadili ambayo pia tunaweza tukagusia baadhi ya maeneo ambayo wadau wameongelea kuhusiana na utungwaji wa sheria mpya ya GBV, lakini pia maeneo ya mirathi na mapitio au tathmini ya sheria ya msaada wa sheria, kwa kuwa sasa hivi ni zaidi ya miaka 5 sasa tangu kutungwa kwake, lazima ifanyiwe tathmini ili yale maeneo ambayo yamebainishwa na wadau katika michango yao basi tuweze kuifanyia kazi. Sasa labda niende kwa haraka haraka tu alafu nieleze wapi tumefika katika swala zima la matumizi ya Kiswahili, lakini pia niongelee umuhimu wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika mfumo wa utoaji haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu na waheshimiwa viongozi mliopo, tunasema ule mfumo wa utoaji haki ni jumla ya mambo mengi ambayo yamefungamanishwa pamoja, na lengo la haya mambo mengi yaliyofungamanishwa pamoja kwenye huu mfumo wa utoaji haki ni kuhakikishwa kwamba tunakuwa na usawa, alafu tunaifikia ile haki na tunaleta ufanisi katika kushughulikia migogoro mbalimbali ya kisheria ambayo inajitokeza. Tumeona hapa migogoro ya ardhi, tumeona masuala ya mirathi, tumeona masuala ya ndoa, tumeona na mambo mbalimbali ambayo tumeyaongelea katika uzoefu wetu wa utekelezaji wa hii kampeni ya Mama Samia. Kwa tunapoongelea ule mfumo wa utoaji haki, lengo kubwa tu tunataka kuhakikisha kwamba kunakuwepo na usawa. Sasa haya mambo ni lazima tuyazingatie hapo baadaye, tunakuwa na ufikiwaji mzuri na ufanisi katika kushughulikia hiyo migogoro. Sasa huu mfumo unajumuisha vitu vingi. Cha kwanza kikubwa ni sheria, ambacho nitakuja kukiongelea hapo baadaye, kwa maana kwamba tunakuwa na sheria, tunakuwa na kanuni zake. Hivi vitu vinasaidia katika ufikiwaji wa haki. Sasa vinakuja kukwamishwa pia na lugha ambazo tunazitumia katika moja uandishi wa hizo sheria zenyewe, lakini pia na kwenye mifumo yetu ya kimahakama. Pia tuna taasisi mbalimbali zinazohusika katika utekelezaji wa sheria, na hapa tunavyo vyombo vyetu, tunavyo jeshi la polisi, jeshi la magereza, tunayo ofisi ya taifa ya mashtaka na taasisi nyingine zote. Lakini pia katika huu mfumo tunao wataalamu wa sheria mbalimbali, tumewaona hapa tukiongozwa na rais wetu wa chama cha wanasheria Tanganyika, wasaidizi wa kisheria, mawakili wa serikali. Lakini pia katika huu mfumo tuna huduma ya msaada wa kisheria, tuna huduma ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, tunafanya elimu ya sheria kwa umma, tunazo taasisi mbalimbali za marekebisho ikijumuisha magereza. Alafu tunaongelea swala zima la miundombinu, tunaongelea maadili, tunaongelea imani ya wananchi kwenye hivi vyombo vya utoaji haki, lakini pia tunaongelea utafiti na mapitio ya sheria zetu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo huu mfumo wa utoaji haki ni mnyororo wa vitu vingi kwenye taasisi za umma, lakini pia na taasisi binafsi. Sasa ndugu wajumbe, sisi hapa tunaongelea mchango wa lugha yetu ya Kiswahili katika swala zima la msaada wa sheria. Mtakumbuka kwamba Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Sasa katika zile jitihada za kutuletea uhuru, na sisi wote hapa ni mashahidi na tumejibu maswali haya katika mitihani yetu ya huko chini. Unapoulizwa vitu gani vilisababisha kuleta uhuru wa Tanzania, jambo kubwa mojawapo ambalo tunaliongelea ilikuwa ni matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Kwa maana kwamba lugha hii ilituunganisha tukawa wamoja, tukaweza kupambana na mkoloni na hatimaye kupatiwa uhuru. Sasa mwaka 1960 mpaka mwaka 70 ilikuwa ni miaka 10 ya Tanzania kuweka mipango yake ya kujitawala kwenye kila eneo. Kwa maana tumeondokana na taratibu zote za kibaguzi kwa lengo la kuhimiza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Mwaka 1964 Wizara ya Katiba na Katiba kwa wakati huo ilitoa waraka kwa makatibu wakuu wote kwenye bunge na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba wanawasilisha tafsiri za sheria zilizokuwepo wakati huo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lengo ilikuwa tu ni kuondokana na taratibu zote za kibaguzi ambazo zilikuwepo wakati Tanzania inapata uhuru. Sasa tangu mwaka 64 ilikuwa ni azima ya serikali kwamba tuondokane na matumizi ya lugha ya Kiingereza. Sasa kuanzia mwaka 64 mpaka mwaka 1999 hatujawahi kuwa na sera ya lugha. Ndio maana utaona sasa kilikuwa ni kipindi kirefu sana cha ukimya ambacho kikapelekea vitu mbalimbali vyote viwe kwa lugha ya Kiingereza, ikiwa ni pamoja na kwenye mifumo yetu ya utoaji haki. Sasa mwaka 1999 ikatungwa sera ya utamaduni. Sera hii iliweka matamko mengi ambayo ni pamoja na Kiswahili kuwa lugha ya taifa na kuzingatiwa kwenye katiba yetu. Na hili ndio limeifanya katiba yetu kuwa na ukuu haswa kwenye matumizi ya Kiswahili. Mtaona kwamba katiba ina tafsiri kubwa mbili, moja ya Kiingereza na ya Kiswahili, lakini yenye nguvu na inayochukua nafasi kuliko nyingine ni ile tafsiri ya Kiswahili. Lakini ni tofauti na sheria zetu kwa sababu nyingi zilitungwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nguvu yake kubwa inakuwa ni kwenye lugha ya Kiingereza na si vinginevyo. Alafu machapisho mbalimbali yaliamriwa yachapishwe na kusambazwa kwa lugha ya Kiswahili, ndio sera ya taifa ya utamaduni. Alafu lingine, tamko la kisera ya matumizi ya lugha ilikuwa ni kwamba BAKITA ipewe jukumu kubwa la kutafiti, kuneemesha na kuendeleza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Lakini pia lugha zetu za asili ambazo tunazo basi ziweze kutumika kama hazina na chanzo kikubwa cha kukuza lugha ya Kiswahili hapa nchini. Sasa tumeshuhudia kwamba tangu uhuru mpaka hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwa na matamko mengi mbalimbali ya viongozi wetu wa kisiasa ya kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika nyanja mbalimbali, hususan katika maeneo makubwa ya utoaji haki. Sasa ndugu zangu, mwaka 2012 unaona hizo gaps sasa, hizo zinakuinform kwamba bado tulikuwa na zile fikra na mawazo ya kuendelea kutumia lugha hizi za kigeni. Ilipofika mwaka 2012 Bunge la Jamhuri ya Muungano likaazimia kwamba sheria tangu wakati ule zianze kupelekwa kwa kutumia lugha zote mbili, kwa maana ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Sasa hili halikudumu sana, liliishia mwaka 2014 pale ambapo tukaacha kupeleka miswada kwa lugha zote mbili, kwa maana ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Na ni katika kipindi hiki cha 2012 mpaka 2015 Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Tume ya Kurekebisha Sheria zilitafsiri takriban sheria 157, ikiwemo ile penal code ambayo unaiona kwenye mitandao, lakini haikukamilika. Ilikuwa ni jitihada za utekelezaji wa maelekezo haya na maagizo ya Bunge.